Sana mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Dondoo Michezoni, langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, niko na Said bin Saidi pamoja na Nicholas Ngiliule, na kubwa tutakwenda kuzungumza posti ambayo ameiweka mchezaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki ya kuwashukuru mashabiki, lakini pia wapenzi wa klabu hiyo pamoja na watu wote ambao wamekuwa wakimsupport kwa namna moja ama nyingine. Stephane Aziz Ki kwa msimu huu amekuwa na msimu bora sana mpaka sasa, ni mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na performance nzuri ambayo ameionyesha kwa msimu mzima. Yeye kuwashukuru mashabiki, watu wengi wanaona ni kama dalili ya yeye kuondoka kwenye klabu ya Yanga. Sasa niko na wachambuzi hapa, nipo na Saidi pamoja na Niko ili tuweze kupiga story kutokana na sakata hilo la Stephane Aziz Ki, kwa sababu muda mrefu kumekuwa na tetesi kwamba inawezekana akaondoka kwa sababu kuna klabu ambazo zimetoa ofa nono kweli kweli ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyo. Nikianza na Niko. Niko, mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Kiungo mkata shombo.
Midfield kamba.
Ukitoa pasi unampa nani?
Ah, moja kwa moja kwa matuta legend.
Said bin Saidi, mambo vipi?
Ah, mimi niko vizuri Mwanaidi.
Uko poa eh?
Niko poa kabisa.
Jumapili nakutegemea ndugu yangu.
Bulo striker mnyama.
Meddie Kagere. Haya bwana, Niko, tuanze kwa kuzungumza sakata la mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye yeye siku ya jana amewashukuru mashabiki, ameshukuru uongozi, familia yake na watu wote ambao wamekuwa wakimsupport kwenye klabu ya Yanga. Maswali yamekuwa mengi sana, watu wakiona ni kama dalili ambayo inawezekana si nzuri kwa wapenzi ama mashabiki wa klabu ya Yanga, wakiamini mchezaji wao pendwa mwenye ambaye amekuwa na performance nzuri, inawezekana wasiwe naye msimu ujao.
Waswahili wana msemo wao wanakwambia cha kuambiwa ongeza na chako. Ile posti imekaa kicuba sana. Sisi wanafunzi wa kicuba tunaelewa nini maana ile posti. Aziz Ki Stefani ni mchezaji professional. Kwa kama ni mchezaji professional, hata taarifa zake anazozitoa anazitoa kiprofessional, kwa sababu hata watu ambao wapo nyuma yake ni watu ambao wako very professional. Ila kiuhalisia kwa asilimia zaidi ya 80 hiyo kauli imekaa kama kuaga mashabiki wa Yanga Sports Club. Ni kauli ambayo anaonesha dhahiri shahiri kwamba msimu ujao hatakuwa tena kwenye jezi za njano na kijani. Kitendo cha kuwashukuru ina maana kwamba kwa kipindi chote ambacho yuko Tanzania kuna vitu ambavyo alienjoy, support kubwa kutoka kwa mashabiki, support kubwa kutoka kwa uongozi. Kwa hiyo hiyo posti inaonyesha kushukuru ni dhahiri shahiri kwamba tayari maisha ya Aziz Ki ndani ya Yanga kama ameshafikia tamati. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwa mashabiki na viongozi kukaa sawa kisaikolojia. Kwa viongozi wako sawa na kwa sababu naamini wanajua kinachoendelea. Kwa mashabiki ambao wapo nje hawajui nini kinaendelea ndani ya timu, ni waanze kujiweka sawa kisaikolojia. Naamini inaweza hata yeye soka post ni viongozi inaweza kawa wamemboost. Hebu jaribu kutengeneza mazingira ya mashabiki wetu kukaa kisaikolojia, imradi kesho kesho kutwa hata kama inatokea unaondoka wawe hawatoki mchezoni. Kuna kipindi mashabiki wa Simba walitoka mchezoni, Miquissone pamoja na Chama wanaondoka kwa pamoja, mmoja anaenda RS Berkane, mwingine anaenda National Al. Mashabiki hawakuwa sawa kisaikolojia. Kwa hiyo kwa hii posti naamini kabisa ni kama ushaona kwenye tangazo la igizo lote au la tamthilia, kuna kitu kinaitwa coming soon, watu wanaanza kukitengeneza kwa ajili ya watu kujiandaa kutazama kile kitu kinachokuja. Kwa hiyo hii ni rahisi, ni coming soon ya Stefano K Azizi kuachana na maisha pale Jangwani. Kwa hiyo kwa mashabiki wakae kisaikolojia, chochote ambacho kitatokea wasitoke mchezoni.
Said bin Said, Yanga na Aziz Ki wamekuwa na msimu bora sana, hasa kwa msimu huu ukitofautisha na msimu ambao umepita. Kama ikitokea kweli akaondoka kwenye klabu ya Young Africans, inawezekana klabu ya Yanga ikakosa mbadala ambaye inawezekana akaja kuleta chachu kama ilivyokuwa kwa Stephane Aziz Ki, kwa sababu Yanga wamesema kwamba matarajio yao kwa msimu ujao ni kufanya vizuri zaidi. Na unafanya vizuri kivipi? Nyewe wenyewe pia kila siku mnazungumza kwamba moja ya silaha ni kubakisha wachezaji wako ambao ni muhimu kwenye kikosi. Akiondoka mmoja lazima kutakuwa na pengo. Unahisi klabu ya Yanga wanaweza wakapata mbadala sahihi kama Stephane Aziz Ki akiondoka kwenye klabu ya Yanga?
Nafikiri ukiangalia kwa klabu ya Yanga jinsi ilivyo, namba 10 pale unaona kama ni wengi kidogo. Ukiangalia hata Pacome ambaye anacheza kama winga akitokea pembeni, ukiangalia kaliba yake ni namba 10 na uwezo mzuri sana kucheza kwenye ile namba. Kwa hiyo naamini kama Aziz Ki ataondoka, kuna watu wakuja kukava nafasi kwenye ile nafasi, kwa sababu kama unakumbuka Mwanaidi, Msimu nafikiri misimu miwili nyuma Faisal anaondoka Yanga, sio? Alikuwa anakaa namba 10 kama nakumbuka vizuri. Azizi Ki mara nyingi Nabi alikuwa akimtumia kama winga ya kulia na kushoto, kote alikuwa anacheza, lakini Faisal alikuwa amekamata sehemu ya dimba la juu pale katikati, na ukiangalia alikuwa anafanya bora sana, na maana ukaona ubora wa Azizi Ki ni kama ulikuwa hauonekani kwa sababu alikuwa anacheza namba ambayo kusema kweli kwake alikuwa hayupo comfortable kufanya bora kwenye maeneo yale. Lakini ukiangalia baada ya kuondoka Faisal na Azizi Ki akarudi kwenye namba yake ambayo siku zote amekuwa bora kwenye hiyo namba akiwa na ASEC Mimosas, lakini anakuja Yanga mara kadhaa amekuwa akicheza hapo na akifanya bora. Kwa anaondoka Faisal, Azizi Ki anarudishwa namba 10, unaona amekuwa bora sana kwenye hilo eneo. Mwisho wa siku tunamuimba hivi sasa Azizi Ki ambaye klabu nyingi zimekuja kumwekea ofa mezani ambayo inaonekana ni kama kubwa, ni kama Yanga wanashindwa kuweza kumbakisha kutokana na pesa ambayo watu wengi wamemwekea, timu nyingi zimemwekea. Ukiangalia hata msemaji wa Yanga Ali Kamwe amezungumza, hawezi kupepesa macho. Timu nyingi zimekuja kuweza kutaka kusaini Azizi Ki. Kwa hiyo unaona ni kama pesa ndefu ambayo ameweka, hata Yanga hawezi kuifikia hiyo pesa. Kwa hiyo ni yeye Azizi Ki tu kwamba kuna kiasi labda atakihitaji kutoka Yanga. Kama Yanga atakuwa tayari basi watambakisha, lakini kama hawatakuwa tayari kutoa iko kiasi basi yawezekana Azizi Ki akaondoka. Lakini naamini kuondoka kwa Azizi Ki nafikiri sio mwisho mzuri, sio labda ndio mwisho wa kufanya vizuri kwa Yanga. Naamini kuna watu watakuja kukava ile nafasi na watafanya vizuri sana, na nimekwambia hapo Pacome ni bora sana akitokea kwenye eneo la namba 10, lakini kwa bahati mbaya eneo la namba 10 kuna mtu ambaye yupo pale anafanya bora, Azizi Ki. Kama akiondoka, naamini kocha anaweza Pacome akamrudisha kwenye namba 10, au hata Max Nzengeli amekuwa bora sana kwenye kudrive kupeleka mbele, yawezekana akamtumia huyo au la wakafanya usajili. Na kama ulivyosema hapo, kuna tetesi ambazo zinasema yawezekana Mwamba wa Lusaka ambaye alikuwa upande wa pili anaweza akaingia pale kwa sababu naye mkataba wake kule umeisha. Kwa hiyo yawezekana akaja akaziba nafasi ambayo Azizi Ki ameiacha, na kitu ambacho pia Engineer Hersi ambaye amewatoa hofu sana mashabiki, ukiangalia katika posti ambazo zinatembea mtandaoni, anasema kuwa wanahitaji wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa kuna hali fulani engineer anaweza akawaondoa hofu mashabiki, akaleta mtu ambaye atakuja kufanyaje kukava nafasi. Na naamini hata kama Azizi Ki ataondoka, sidhani kama mashabiki wengi watafanyaje, wataumia. Japo upande wa pili lazima watafurahi kwa sababu ni mchezaji ambaye kusema ukweli amekuwa akiwasumbua sana wakikutana kwenye dabi, amekuwa akiwafunga, lakini pia kuna vitu ambavyo Aziz Ki anavyo kudhalilisha mabeki imekuwa ni kawaida yake. Kwa hiyo akiondoka naamini watafurahi sana, kwa sababu moja ya kitu ambacho mashabiki wa Yanga wanajivunia ni uwepo wa Stephane Azizi Ki kwenye kiwanja. Kama akiondoka na imani atafurahi. Kama unakumbuka pia Fiston Mayele anaondoka, upande wa pili pia walifurahi sana. Kwa hiyo naamini kama akiondoka watafurahi sana upande wa pili, lakini naamini Yanga kama atatulia, atatafuta mbadala mzuri kwenye eneo lile, naamini watafanya vizuri sana kwa msimu unaokuja. Azizi Ki sio ndo mwisho wa Yanga kufanya vizuri, mimi naamini hivyo. Wanaweza kaja watu wengine watafanya vizuri, na hii kauli pia Azizi Ki japo ameweza kuiweka sawa, lakini naamini haitoweza kuwatoa mashabiki mchezoni, kwa sababu ukiangalia Mwanaidi, Azizi Ki amekuwa bora sana. Tumeona misimu kadhaa nyuma wachezaji waliokuwa bora kwenye hiyo misimu wanaondoka. Sio Azizi Ki peke yake, Fiston Mayele ameondoka msimu uliopita, lakini pia Soma Mayele, kina Clatous Chota Chama, Nico amezungumza hapo, kina Luis Miquissone wameondoka hapa wakiwa bora na wame
Boniface Ambani goli 24 2009 na 10 akaondoka pale Yanga. Yeah.
Kuna za ndani kabisa wanasema Clatous Chota Chama anaweza akachukua nafasi bwana ya Stephane Aziz Ki kwenye klabu ya Yanga. Lakini wapo watu Nicholas wanasema kwamba Chama akitua pale Yanga hawezi kupata nafasi. Watu wanaamini ni kama bado sio mtu ambaye anaweza kuwa sahihi kuziba pengo la Stephane Aziz Ki. Wanamkosea.
Shabiki yoyote wa Yanga au mtu yoyote ambaye anajua football ndani ya Yanga, wakikaa wenyewe wakiwa wanapiga stori zao Chama kitua pale Yanga, Azizi Ki au Pacome Zouzoua, kuna mmoja inabidi amwachie jezi vyovyote vile. Chama ni dunia nyingine, yani unapoongelea mchezaji ambaye ana brain kubwa sana ndani ya Afrika ni Clatous Chama, ana kila kitu. Mpira unamtii yule mwamba, ni ball talent kweli. Wasipepese maneno tu ya nje, akikaa nje utavimba kwa sababu hayupo ndani ya Yanga. Lakini ikitokea leo hii Chama amesainiwa Yanga, basi ndio utakuwa usajili ambao una furaha kwa mashabiki wote, akiwemo shabiki namba moja wa Yanga, mheshimiwa mzee wangu Jakaya Mrisho Kikwete watafanya pati kubwa sana. Aziz na Chama anapotua pale Yanga, obvious Aziz Ki au Pacome Zouzoua mmoja inabidi akubali kukaa kwenye mbao ndefu kumwachia Clatous Chota Chama afanye mpelinge mpeleke zake ndani ya pitch pale.
Mbao ndefu. Said bin Said, kama Clatous Chama kweli akatua kwenye klabu ya Young Africans na Stephane Aziz Ki akaondoka ama akaendelea kubaki kwenye kikosi, unaona wataleta faida gani kuelekea msimu ujao? Kwa ufupi sana, Said bin Said.
Yes, faida ni kubwa kwa sababu ni wote ambao wana akili ya mpira, wote wana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini ikitokea kwenye kufunga wanafunga. Kwa hiyo unaona kuna aina fulani hivi Yanga wataongeza watu wenye uzoefu mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi. Kama ikitokea kufunga wanafunga, kama ikitokea kwenye kutengeneza wanatengeneza. Kwa hiyo naamini faida itakuwa hivyo, na naamini kama akiwepo pale yawezekana wote wakacheza, kwa sababu Chama ukimtupa pembeni twende, ukimtupa katikati twende, kote anacheza kule kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo naamini kama Aziz Ki atabaki, Pacome, yawezekana wakacheza wote, afu Maxi Mpia Nzengeli akashuka chini, kwa sababu ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji itakuwa na watu ambao wana uwezo mkubwa wa kumtengenezea pale striker pale mbele, kama atakaa Mzize au kuna mwingine atakuja au Gwede kama atabaki, yawezekana msimu unaokuja kwa forward ya Yanga namba 9 ikawa inaenda kutengenezewa mazingira ya watu ambao wanakuja kumtengenezea magoli naye akafunga.
Mtazamaji wa Rabbi TV, sisi hapa tulikuwa tukijadili tu posti ambayo ameiweka Stephane Aziz Ki kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hata wewe unaweza ukaenda pale ukamtafuta na wewe ukasoma kile ambacho yeye amekiandika. Sisi ama wadau wengi wanahisi inawezekana Stephane ameaga kwa mashabiki wa klabu hiyo, lakini kama uongozi utakaa naye chini na kufikia muafaka wa kumbakiza.